Amen. Yesu asifiwe.
Amina. Habari ya uzima?
Ni nzuri tu, ubarikiwe sana.
Asante sana, hongera kwa ibada ya siku ya leo.
Amina, nashukuru.
Okay. Tupo live.
Ndio, ndio,
Hii ni Edayo TV na mimi unayeniona hapa ni mwandaaji wa vipindi vya Edayo TV, na kwa majina yangu naitwa Elisha Daudi na ndio CEO wa Edayo TV, na nimepata neema ya kutembelea leo hapa kanisani na nimebarikiwa na ibada ya leo.
ndio, ndio, ndio. Amen, barikiwe sana.
Amina, amina. Kuna vitu ambavyo watu walipenda kufahamu, wangependa kufahamu. We ni nani, unaitwa nani na ibada ya leo ilikuwaje?
Amen. Amen. Kwa majina mimi naitwa Zawadi Chaoleka, ni mhasibu wa mahali hapa.
Okay.
Tumemwona Mungu mahali hapa leo, ametuhudumia, amejibu maombi yetu, yale maswali ambayo tulikuwa nayo, ambayo tumeingia. Na maana tunaamini mtu anapoingia kwenye ibada anakuwa na maswali yake, anatamani Mungu amhudumie, anatamani Mungu amjibu. Kwa hiyo tumemwona Mungu katika hilo, amejibu maombi yetu.
Tumezungumza kwa habari kwamba nimekuja ibadani.
Ndio.
Labda watu wangetaka kujua kwamba hapa ni kanisa gani na liko wapi?
Amen. Hili kanisa linaitwa Nazareth International Church, liko Makulu karibu na CGR, inapopita CGR hii hapa reli mpya, pembeni tu utakutana na hilo kanisa Nazareth International Church. Yeah.
Okay, amesema ni kanisa la Nazareth International Church, TAG, na hapa ni karibu kabisa na reli ya SGR. Tanzania tumebarikiwa kuwa na reli ya mwendokasi. Sasa ilipopita reli ya mwendokasi, sisi tuko pembeni hapa. Ukifika Dodoma, Tanzania, ukaulizia Makulu relini, basi utalikuta kanisa hili, na tunakualika pia uje kuabudu pamoja nasi. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu, na nikutakie baraka za Bwana.
Amen. Ubarikiwe pia sana, Mungu akubariki sana, uje tena wakati mwingine.
Amina, amina. Amina, amina.
Amen. Tumejisikia vizuri kukuona.
Amen.